Naishukuru sana serikali kwa sababu sisi kama sekta binafsi imekuwa karibu sana na sisi kwa kutupa maelekezo ya uendeshaji wa shule. Kila wakati wametufuatilia kuona mahali ambapo tumeenda salama na sehemu ambayo tunaenda kinyume, wametusaidia, wametuelekeza. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali yetu ya Tanzania kwa jinsi wanavyoshirikiana na sekta binafsi kwa kuendesha haya masuala ya elimu.
Kama unafikiri elimu ni gharama, jaribu ujinga. Kuna fedha nyingi sana zinaletwa kwenye maendeleo ya shule, kwenye shule zetu za sekondari hapa kwa ajili ya uendeshaji wa shule za kawaida tu. Hatuweki high school kwa sababu high school anakula chakula pale na vitu kama hivyo. Kwa hiyo takriban kama milioni 70 kila mwezi kwenye manispaa yetu tunapewa hapa kwa ajili ya kuinvest walimu, wanafunzi wasome bure. Kwa hiyo hiyo sio bure, bado kuna gharama zinatoka serikalini.
Naitwa Jennifer Boniface Nkola, ni mwanafunzi wa shule ya Hope Extended Excellence Secondary School. Maandalizi yalikuwa mazuri, tunashukuru walimu wametuonyesha ushirikiano wao kwa hali ya juu, na sisi kupitia jitihada zetu tunategemea matokeo yatakuwa mazuri.
Naitwa Lauset Bandola. Kwa mimi ninaonya vijana wenzangu kama wadada, tukimaliza form 4 tunabidi tujifunze vitu mbalimbali ili kuweza kuepukana na haya makundilika au kukataa makundilika. Tuwe na peer resistance, tunapata ushauri mbalimbali na tuwe tunakaa karibu na wazazi wetu ili waweze kutushauri vitu mbalimbali.
Kwa Johnson Kinyage Nation, ni mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya Hope Extended Excellence Secondary School. Tuna matarajio makubwa katika kidato cha nne mwezi wa 11 kupata matokeo mazuri kutokana na maandalizi mazuri ya kufanya mtihani wetu.